Muda sasa Bwana wa kusikiza maneno yako Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninamleta Baba mtumishi wako ambaye Bwana atasimama mbele za watu wako Kristo. Baba, ukasimame pamoja na yeye, maandalio yake Bwana yakawe katika wewe Yesu Kristo, ambayo Bwana atayasema kwa niaba, katika jina la Yesu. Ukambariki Bwana, ukamtie nguvu Bwana, ukamwezeshe kunena sawasawa na mapenzi yako. Nasema asante Baba, kwa sababu kila hila mbaya zikashindwe na zikemea katika jina la Yesu, bali wema wako na utukufu wako Bwana ukasimame katikati yetu. Kwa jina lako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri wa kumkaribisha mgeni wetu kwa ajili ya neno. Karibu sana Mchungaji Maige. Jamani, makofi wakati anakuja. Asante sana. Mungu akubariki sana.
Wana wa Mungu, Yesu asifiwe. Makutano, Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru sana Mungu kwa neema yake na kwa mapenzi yake. Ametupa wakati huu tusikie unabii wa leo. Nini Mungu anasema nasi kwa siku ya leo. Awali ya yote nimshukuru sana Mungu ambaye amenilinda, amenitunza. Nimekuwa huko Tabora sasa karibu wiki mbili kwa majukumu ya kazi ya Mungu, na kama mlivyoelezwa, mimi natoka Dar es Salaam, moja ya makanisa ya mahali Mloganzila, kanisa ambalo limezaliwa na kanisa la Mbezi, Mbezi ya Morogoro Road. Kule Dar es Salaam tuna Mbezi mbili, tuna Mbezi Juu na tuna Mbezi hii ya Magufuli Stand ya umeme imezaliwa kutoka mahali pale, na kanisa letu lilizinduliwa mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 27 na askofu wetu mkuu. Basi tunamshukuru sana Mungu ambaye tena amenipa neema ya kufika hapa. Nakumbuka nimefika hapa miaka kadhaa iliyopita wakati kazi ya ujenzi inaanza. Niwapongeze sana kwa kazi nzuri. Hebu mjipigie makofi pia kwa ajili ya kazi hiyo. Fanya kazi kubwa, hata kama bado inaendelea, lakini hatua hii ni ya kumbariki Mungu sana. Tukitumika mbele za Bwana, tunatumika kwetu. Nashukuru sana tena kumwona mzee wetu, Mzee Abisalom, baba yetu na kiongozi wetu. Kwake tunajifunza mambo mengi sana. Nishukuru viongozi wa kanisa, wazee na viongozi wote waandamizi. Nimekuwa mikononi mwenu toka siku ya Ijumaa. Hata kama sikufanya semina, lakini nimekuwa kwenu na ratiba yangu ipo kwamba baadaye pengine nitaanza safari ya kurudi Dar es Salaam jioni. Lakini na ujumbe muhimu sana kwa ajili yako, na ninatamani nitumie muda huu mchache tushirikishane. Jimbo letu la Tabora kwa wiki hii, toka wiki jana tumekuwa na majukumu ya kutafuta fedha kwa habari ya lengo la jimbo la Tabora. Tumepata maelezo kwamba wamepata eneo katika mji huu wa Tabora, wanataka kuweka kwa makao makuu ya jimbo hili. Na waratibu viongozi wetu wa timu ya Tabora wanasema kwamba wanahitaji angalau milioni 70 Ili kuweka vitu vikae vizuri. Na nisifiche, ninapozungumza kwa habari ya Tabora, tunazungumza kwa habari ya kiongozi wa makanisa yote, hata kama kuna makanisa mengine yalizaliwa miaka mingi zaidi, lakini picha ya kwanza inayotazama tunapoanza kuzungumza kwa habari ya Tabora, tunazungumza kwa habari ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanya kote kadri ambapo Mungu anatusaidia na kushirikiana, lakini masikio ya watu na masikio ya wanatimu waliotoka katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu wangependa kusikia Yerusalemu kumetokea nini. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya kazi ya Mungu mchana wa leo, mjue ya kwamba sisi tuko spotted. Kituo hiki kinaangaliwa sana kwa makini. Kwa hiyo wakati nahubiri neno la Mungu, Roho wa Bwana atasema na wewe. Na inawezekana kupitia matangazo ambayo viongozi wa kanisa, wachungaji na wazee wametangaza jambo hili kwa muda mrefu, na inawezekana umejiandaa kwa njia moja au nyingine yako ambayo utayatimiza leo kupitia hii sadaka ya jimbo. Na mimi nataka nikuletee ujumbe ambao nasikia moyoni, nahimizwa toka nimefika mahali hapa nikiwa kwenye maombi sasa. Maana kama sijafundishwa, maana yake nimekuwa na muda mwingi wa kukaa mbele za Bwana na kuombea dakika hizi chache zenye kutengeneza summary ya somo ambalo pengine ilifundishwa zaidi ya wiki mbili, lakini dakika 45 au saa moja hivi tutasikia huo ujumbe. Naomba andika kichwa cha somo: tuishi maisha ya vilindi vya Roho Mtakatifu. Tuishi maisha ya vilindi vya Roho Mtakatifu. Nikueleze kitu, wakati mwaka huu unaanza, Mungu aliwekeza ujumbe moyoni mwangu kwa msukumo mkubwa kwa habari ya kulikumbusha kanisa kwa habari ya Roho Mtakatifu kama kiongozi, kama eneo la pekee linaloleta uamsho wa kufanya jambo lolote ambalo tunaolitaka, ama kama eneo pekee ambalo linamsaidia mshirika afaulu sana, ainuliwe sana, akutane na Mungu sana pale anapokuwa katika eneo la utulivu wa vilindi vya Roho Mtakatifu. Na somo hili tungeweza kuchukua muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya muda ambao uko mbele yetu ukiwa mchache, natamani ufahamu mambo makuu matatu ambayo leo tutazungumza. Jambo la kwanza, sisi kama sisi miili yetu yote tunaitwa physical body au umbo onekana. Tunaonekana, physical body. Lakini ndani yetu kuna kitu kinachoitwa interior body, yani nafsi. Ndani yetu kuna kitu kinachoitwa nafsi. Kina nguvu kweli, kina uwezo kweli, kina namna ambayo kinaweza kufanya maamuzi juu ya mtu akajikuta ameharibikiwa.
Asubuhi ya leo. Lakini ndani mwetu pia kwenye sehemu ya tatu kuna kitu kinachoitwa inner body. Mahali hapo ndipo kwenye kiini, kwenye vilindi, mpendwa fulani ameruhusu ndani ya maisha yake pawepo na vilindi vya Roho Mtakatifu. Lakini pia inawezekana kwa sababu ya kutokuwa makini na mwili na nafsi, ameruhusu vilindi vyake vikaliwe na roho ya uovu. Kwa hiyo kila kinachotokea mahali pale purposely hakiko kwenye mpango wa Mungu, ni kwa sababu kiti kilichoko ndani hakina uhusiano na Mungu. Katika kuthibitisha haya sasa, leo tusome maandiko kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 3. Yohana Mtakatifu sura ya 3 inasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimwijia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mstari wa 4, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Yaani kama yeye aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Mstari wa 5, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa 6 ambapo tunataka tuishie, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana asifiwe sana. Tunaona huyu jamaa kiongozi Farisayo alikuwa amebobea kwenye mambo ya sheria na mambo ya taratibu za Kiyahudi. Anasukuma kwenda kwa Yesu usiku. Lakini kwa nini anasukuma kwenda kwa Yesu usiku? Kuna jambo alikuwa analiona linatokea mbele wakati Yesu anafanya shughuli zake. Na yeye kwa namna ambavyo amesoma mambo ya theolojia, amesoma mambo ya dini, anaufahamu kwa namna nafsi yake imeirisha inafahamu mambo hayo. Lakini kilichokuwa kinashangaza ni yale ambayo Yesu anayafanya. Hayo yalikuwa yanamchanganya kama kiongozi wa mambo ya dini. Na Biblia imesema kwamba akafanya kwenda kwa Yesu usiku. Iko swali mahali hapa. Kwa nini hakuenda mchana? Lakini alienda usiku. Maana yake alienda usiku kwa sababu hakutaka pengine wajue watu anaowaongoza, maana wanamwamini yeye ni mtu aliyebobea kwenye mambo, mwanazuoni aliyebobea kwenye mambo ya kidini na mambo ya sheria. Kwa hiyo walimwamini watu, lakini yeye ndani ya moyo wake alikuwa anashangazwa na yale ambayo Yesu anayafanya. Akafanya maamuzi, akaenda usiku, anafika kwa Yesu, anamwambia, Rabi, sina mashaka kabisa Wewe umetoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Maana hayo unayofanya kwa mfumo wa physical, kwa mfumo wa kuonekana kwa matokeo ya macho ya nyama aliyokuwa anashuhudia yeye. Kumbe kwengine alienda kwa Yesu kwa sababu aliona matokeo ya mtazamo wa macho ya nyama ambayo yalikuwa yanafanywa na Yesu katika mtazamo wa vilindi vya Roho Mtakatifu, na analeta kwenye macho ya nyama ya kawaida. Nisikiliza asubuhi ya leo, jambo lolote chini ya jua ili tokee linaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Inaweza ikawa ni jambo ambalo lipo kwa sababu shetani amekusudia ili tokee kwenye ulimwengu wa macho ya nyama, lakini inaanzia ndani, inaanzia kwenye inner body, inaanzia kwenye kilindi, mahala ambapo hapaonekani, lakini inapoanza kutokea linasafiri, linatoka kwenye vilindi, linapita kwenye nafsi, baadaye tunaliona linatokea katika umbo la kawaida. Na ndipo hapo hilo umbo sasa, ni vizuri sisi watu wa Mungu tuliokoka tujue hilo ni umbo linaloonekana, ni umbo limetokea na nini, limetokana na nini. Kwa hiyo Biblia inatueleza mahali hapa kwamba Nikodemo pamoja na baraza lake ambao kimsingi ndio walimshtaki Yesu, walimpokea Yesu, wakajaribu kutafuta makosa yake, lakini tunaona huyu ndugu kiongozi wa baraza la Sanhedrin anafika kwa Yesu usiku, ameshangazwa na mambo anayofanya Yesu yanayoanzia ndani kwenye kilindi, hatimaye yanatokea nje. Haya yakamdaka matokeo ya nje. Nataka niwaeleze, watu wengi leo kwenye kanisa wanadakwa na matokeo ya nje, matokeo ambayo ni matokeo baada ya jambo fulani limefanyika katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Biblia inasema hivi, anamuuliza Yesu, nifanyaje? Alitamani kwamba na yeye anzie kule, alafu atokezekie upande wa pili kama profesa wa mambo ya dini na sheria. Anatamani ayaone hayo, ayashuhudie ndani ya maisha ya kwake. Yesu akamwambia, haiwezekani, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Sasa najiuliza, ninazaliwaje mimi? Kama leo ni mzee, nilizaliwa nikabeba kwenye nepi, leo nina masuti, leo nina magwanda fulani ya kiutawala, ninawezaje tena kuingia kwenye tumbo la mama yangu? Biblia inasema hivi, Yesu anamwambia mtu lazima azaliwe kwa maji mara ya pili, lakini pia azaliwe kwa Roho. Nisikilize, ubatizo ni msingi wa utumishi. Mgeukie mwenzako mwambie, ubatizo wa maji mengi ni msingi wa utumishi. Kwenye ubatizo wa maji mengi tunapozamishwa, na ndio maana tunaona kwamba kuna watu walizama kwenye maji, kwenye miti inayotuzunguka, tuliwazamisha mahali hapa, tuliwabatiza mahali hapa, lakini bado wana ujasiri wa kusema uongo. Kwa sababu nini? Hawana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huu ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo wa ndani unaochukua kina cha mtu na kufanya mabadiliko. Na ndio maana nasema kwamba Nikodemo alitamani kuyaona haya yatokea kwake, akatamani atokee. Alikuwa anatamani kuona tu kwenye physical kwamba kuna umbo limeonekana, kuna mtu ameponywa, kuna mtu. Na inafika wakati fulani Yesu alikuwa anapita, akapita mtaani, anakutana na mtu mmoja kipofu anapiga kelele. Yesu anatema mate, anachanganya mahali pale, alafu anampaka tope kwenye maji. Jamaa anaona. Haya yote yalikuwa na complex yanamfanya asikie hili jambo si la kawaida. Na mimi nataka kuambia watu wa Yerusalemu, haleluya, haleluya. Kumbuka miaka kadhaa wakina mzee Abisalom mahali pala. Hapa unavyoona leo tumekaa mahali hapa, tumekaa baada ya matokeo ya kiroho.
Pita, inawezekana mahali hapa palikuwa porini, inawezekana mahali hapa kulikuwa na masimba, inawezekana mahali hapa kulikuwa na vijito vya tofauti na pekee, lakini kwa sababu ya nguvu ya matendo ya rohoni yanayotenda kazi, leo tuna kanisa mahali hapa. Pigia Yesu makofi mchana wa leo. Liko mahali hapa kwa sababu ya nini? Kwanza chake kimeanzia ndani, kimeanzia ndani. Na mimi natamani sana asubuhi ya leo Mungu akupe elimu hii inayofundisha asubuhi ya leo. Chochote ukitaka kitokee ndani ya maisha yako, lazima ujipange kutoka ndani. Ujipange kutoka ndani. Kuna watu wengine wamejaribu kuomba wakachoka, wamejaribu kuomba wakaona kwamba haiwezekani. Pengine watumie akili zao, watumie maarifa ya kwao, watumie elimu yao, watumie utaalamu wao, watumie utashi wa kwao. Lakini nataka nikueleza asubuhi ya leo, ili ufanikiwe kwenye jambo lolote na lisimame ilete matokeo miaka na miaka, karne na karne, lazima lianzie katika ulimwengu wa roho. Haleluya, ambao kuna Roho Mtakatifu ndio mwasisi wa jambo hilo, atakalolishika nalo litakuwa baraka ndani ya maisha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Litakuwa baraka, litasimama, halitafutika. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 mpaka 47, Biblia inasema mahali hapa kwamba kwa habari ya mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi aliposhuka kwenye uwanja wa mapambano, wakati Sauli anaongoza kikosi cha wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba hata Sauli alishangaa. Maana Sauli inawezekana hapa alikuwa kwenye physical body, alikuwa kwenye umbo onekana, akaanza kumwambia Daudi, wewe ni mdogo sana, hili jamaa limekuwa kitokea kwenye milima linatutukana, halafu tunakimbia tunaingia ndani tunapotea, maana muonekano wake unatisha. Alikuwa anazungumza kwa habari ya Goliati alivyokuwa anaonekana. Biblia inaeleza kwamba Daudi kwa sababu alimjua Mungu, alijua kijito mahali pa kukifata, akasema nitaenda, nitaenda, nitaenda. Kama Mungu anisaidia nikaua dubu, kama Mungu anisaidia nikaua simba, Mungu yule yule atakuwa pamoja na mimi kumwangamiza Goliati. Biblia inasema hivi, Sauli akasema sawa, kwa maneno hayo, kwa ujumbe huo, kwa waraka huo unaonipa, naomba nikuruhusu. Sauli alichofanya msaada ni kutoa mavazi yake akampatia Daudi ili aende kupambana na mtu ambaye yuko kwenye physical. Biblia inasema hivi, baada ya kuwa amevikwa yale mavazi, Daudi anajaribu akasema, haya sijayazoea, mimi nimezoea upako unaotoka kwa Bwana, nimezoea nguvu inayotoka kwa Bwana, nimezoea neema inayotoka kwa Bwana. Akasema haya mavazi hayatanisaidia. Nisikilize leo, usivae mavazi ya kigeni ili kwenda kwenye mapambano ya kwako kwenye ndoa. Usivae mavazi ya kigeni uende kwenye mapambano ya kwako kwenye afya. Kuna watu wanafika wanavaa mavazi ya kigeni kwa habari ya mapambano yao walionayo. Lakini Biblia inasema kwamba Daudi anasema kwamba niache nifue haya mavazi. Haleluya! Akafua mavazi, akafua mavazi maalum ya Sauli, akasema ninavaa vazi la utukufu linalotoka kwenye chemichemi za Roho Mtakatifu, ili Bwana nimuone akinipambania, akisimama mbele yangu, mbele ya adui wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba akaamua kwenda kwenye kijito. Sikiliza mtu wa Mungu, Kuna ubatizo wa maajabu. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu utakupeleka kwenye kijito, utapelekwa kwenye chemichemi. Biblia inasema kwamba akaenda pale akachagua mawe yake matano, maana aliyetolea kwenye kijito. Nataka nikueleze mchana wa leo, mtu wa Yerusalemu, Mungu kama aishivyo kwenye maisha ya kwako, ukiamua leo kwenye mambo yako, ukiamua leo kwenye kazi zako, ukiamua leo kwenye ndoa yako, ukiamua leo kwenye huduma yako kwamba nashuka kwenye kijito, Bwana atakupa mawe ya kutoka nayo, nayo hayo mawe yatakuwa msaada kwenye huduma yako, yatakuwa msaada kwenye biashara yako, yatakuwa msaada kwenye kazi yako kule ofisini, kwa sababu umeshuka kwenye inner body, mahala ambapo Mungu huwa anafanya maajabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikueleze kitu. Nikueleze kitu. Kila jina lina maana. Kila jina lina maana. Kuna mitaa mahali hapa, kila mtaa una maana yake. Na mimi ninaposema natoka Mloganzila, maana yake kule historia inajieleza. Yaani pale palikuwa na Mnyamwezi mmoja. Yeye alidhibiti eneo lile. Alijenga territory mahali pale. Akajenga himaya mahali pale. Na eneo hili ukiwa unatoka Kibamba kwenda hospitali ya Mloganzila, ilikuwa ni barabara ya ng'ombe. Alafu mbele kule kuna na lunch ya taifa. Hapa katikati kuna jamaa mmoja anaitwa Mloganzila. Yeye mzuiaji. Yaani ukienda mahali pale lazima uripoti. Ripoti kwa mzee Mloganzila ili mambo yako yawe sawa. Kama hujaripoti anakuperish, huwezi kukaa mahali pale. Huwezi ukafanikiwa mahali pale. Kwa sababu yeye alitawala, ni mwamuzi, alikuwa mwamuzi wa eneo hilo. Sasa Mungu kama aishivyo akanipeleka mimi, sijui kuna Mloganzila, sijui ilikuwaje. Mimi nimetoka wilaya ya Ilala, nimetoka kama nimekaa maeneo ya Segerea miaka karibu 10. Kwa miaka 10 nikajenga kajumba kadogo mahali pale mtaani kwenye Swahilini. Baadaye nikaanza kuona vibaya, nikaanza kuona kwamba ninahitaji kutafuta eneo kubwa, nikajikuta niko Mloganzila. Nikanunua mahali pale. Wakati naingia nikaambia huku kuna Mloganzila, unahitaji kujisajili kwake. Nikajiuliza huyo Mloganzila ni nani? Ananiambia ni Mnyamwezi mmoja aliyotoka Unyamwezini kule Tabora. Huyo yeye ni mtawala mahali pale. Nikamwambia nina mtawala zaidi wa yule Mloganzila, yeye ana nguvu, yeye ana uweza wa kunifanya niishi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, kuna watumishi, sijisifu asubuhi ya leo, nasema ni ile neema ya kukaa kwenye kijito, ile neema ya kukaa kilindini. Kuna makanisa yalikuwa yanafunguliwa siku mbili yanafutwa. Kuna makanisa yalianzishwa, makanisa ya TAG, huduma mbalimbali yamefutwa. Lakini si hivyo tu, hata mimi majaribio yamefanywa ya kufuta kanisa. Lakini nataka nikueleze kwamba yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai aliyesimama pamoja na sisi tukaanza kazi ya Mungu sebuleni. Haleluya. Kuna vitisho vilitokea. Hivi wewe uliwahi kukutana majira ya saa 10 na majira ya saa 2 usiku, mama ameivisha chakula, chakula kiko mezani, umepakua chakula chako, wakati unaanza kula unaona kwenye engo ile ya jengo kuna popo anakuja anataka kutua kwenye chakula, mwingine anatoka kwenye engo ile. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba unashindana na popo ili asitue kwenye sahani ya kwako. Watoto wanashindana, wanakwepesha msosi ili popo asitue mahali pale. Lakini nikasema kwamba hii ni nini? Haya popo wana haja, yani wao wanapatikana saa 2 tu usiku. Kwa nini wasipatikane majira mengine? Nikasema hapana. Ninataka kumwona Mungu aliyenifanya nifike mahali hapa. Mungu aliyenifanya nianze kazi ya Mungu mahali pale.
Nikasikia moyoni kakate mti, nikaenda kukata mti, nimeukata mti, nikaiombea ile fimbo, nikasema leo nawaitisha wale wanaotua mahali pale. Kwa hiyo ilipofika majira ambayo yanatokea, anashuka akija nagonga chini, akija nagonga chini, nikaja gonga, nikagonga siku moja watatu wote wanaotoka pande zote, yaani akabaki mmoja mmoja, yule akatoka nje. Nikasema lazima kesho upatikane. Sikiliza, kusema lazima kesho upatikane, maana yake ni roho ya mamlaka inayotoka kwenye kilindi. Kwa hiyo kesho yake ilipotokea, akatokea huyo mmoja naye akagongwa, nikachoma nikamaliza, vita hiyo ikaisha. Lakini si kwamba vita vimeisha, vita bado vivyo. Lakini nataka kueleza mchana wa leo, tunashinda kwa sababu tuko kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu. Nataka kukuashua mchana wa leo, huko yako mapambano mbele yako, mapambano ya uchumi, mapambano ya ndoa, mapambano ya kusomesha, mapambano ya kujenga, mapambano ya mipango ya kwako. Kuna vitu vinasimama. Unataka kufanya jambo fulani, kabla hujaenda kuna kitu kinasimama. Unakumbuka yule jamaa miaka 38 kwenye birika, alikuwa anataka uponyaji. Biblia inasema alikuwa anataka uponyaji. Akitaka kuwahi kwenye birika kuna kitu kinasimama. Nataka nikueleze, watu wana mipango ya kwao. Mipango yao wameipanga wakati mwingine kwa mfumo wa akili. Wameipanga wakati wasitambue kwamba kuna adui anayesikilizia ndoto zao, kuna adui anayechungulia waliowapanga, kuna adui anayesikiliza kile alichokisema. Lakini wenye akili ya kiroho, Biblia inasema kwamba huwa anasimama na Roho wa Mungu ambaye huwa analiombea kanisa, ambao huwa anaombea watu wa Mungu, na akisimama kwenye nafasi yake, Roho wa Bwana haiishi na mtu, Roho wa Bwana haiishi na pepo, Roho wa Bwana yeye yuko kutimiza malengo ambayo mtu ameyapanga ili aitwe Mungu wa Israeli ndani ya maisha ya mtu. Lazima umepanga kusoma, uairishi kusoma. Kuna watu, kuna chumba zingine za miaka 5 kwa watoto wetu, mabinti zetu. Mwaka wa kwanza ukija kufika mwisho wa mwaka, carry forward. Mwaka wa pili, carry forward. Mwaka wa tatu, carry forward. Mwaka wa nne, carry forward. Mwaka wa tano, tutaoana mwaka wa sita. Wewe amka, acha hizo. Wewe hujabatizwa kwenye maji peke yake, umebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Tambua yako mapambano mbele ya lango la kwako, kwenye mpango wa kwako, lazima ufanye mageuzi. Simama na Bwana majeshi, simama na Mungu anayemhubiri mchana wa leo, ambaye yuko tayari kusimama na wewe juu ya mpango wako. Una mpango, una ndoto. Unajua, kwa kawaida tunahitaji kwenda mbele za Bwana tukiwa empty, hatuna kitu kifuani. Wewe una ndoto zako, una malengo ya kwako. Nini kinachochelewesha? Kuna kitu huwa kinasimama. Kuna kitu ambacho unataka kwenda mbele kinasimama, kinazuia usiende hatua nyingine inayotakiwa. Biblia inasema hivi, wote waliozaliwa katika Roho wameitwa kuwa wana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu wameitwa kuwa wana wa Mungu, huyo ambao hawakuzaliwa katika mapenzi ya mwili, wamezaliwa katika mapenzi ya Roho. Kama tumezaliwa katika mapenzi ya Roho, Mungu wetu anakaa anafanya kazi yake kutoka rohoni, na itatokea na itajulikana kwa sababu ya nini? Ya nguvu ya Mungu tunayotembea nayo inayoleta matokeo katika ulimwengu wa mwili wa kawaida, lakini inaanzia ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa tuangalie falme au tuangalie ngome za ufalme zinazozuia tusiishi katika vilindi vya Roho Mtakatifu. Baadhi ya ngome, andika baadhi ya ngome zinazozuia tusiishi kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu. Kama Kuna vitu, kuna ngome, kuna ngome inayozuia usifike kwenye kuzama. Inataka kukuleta tu kwenye kanisa la mahali pamoja. Kanisa la mahali pamoja hapa tunapokutana hapa. Kanisa la mahali pamoja tunapokutana mahali hapa. Sikiliza, pita hivyo. Mtu wa Mungu, pita hivyo. Sisi tuko kwenye kanisa la ulimwengu. Kwa mtazamo wa kimungu tunapaswa kupita kwenye kanisa la mahali pamoja. Yaani tuhesabiwe kwenye kiti cha rehema. Tunamshirika, mbingu zianze kuona tunamshirika anayetoka Yerusalemu yuko kwenye kanisa la ulimwengu. Na kanisa la ulimwengu ndio anayelimiliki Yesu Kristo. Lina washirika wanaotoka China, lina washirika wanaotoka India, lina washirika wanaotoka Tanzania, lina washirika wanaotoka Uganda. Mungu anawajua mahali pale, na wao hawana jengo. Jengo lao ni kwamba wana mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Hilo ndio kanisa analolitaka Mungu naye msema mchana wa leo. Lakini inaanzia kwenye kanisa la mahali pamoja. Tuko mahali hapa tuna practice kwenye kanisa la pamoja. Na kanisa la pamoja analijua Yesu. Na ndio maana pambana uwezavyo kwa namna ya neema ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu utoke kwenye kanisa la pamoja namna hii kwenda uhesabike kwenye kanisa la ulimwengu, mahala ambako unaonekana. Ukisema baba huko Tabora Isevya, anaona huyo ni nani? Ni Elisa yuko Isevya. Malaika anatumwa naenda mahali pale. Ukisema baba, huyo ni nani? Huyo ni Ruben yuko Ipuli. Malaika anatumwa kwenda Ipuli. Ngoja niwaeleze, kuna watu wanasema baba, hawasikiki, hawaeleweki. Yaani wanapiga kelele, hawaeleweki. Naomba mchana wa Mungu akupe neema ya kueleweka mbele za Bwana. Haleluya! Ukimuita Mungu, Mungu asikie, Mungu eti, Mungu achukue hatua. Lakini kwa sababu ya nini? Umefika kwenye chemichemi, umepita kwenye ukawaida. Ukawaida hautakusaidia, haubadilishi maisha ya kwako, hutaziona baraka za Bwana. Na obviously wakati mwingine utaanza kutumia akili tu, unachanganya hiki na hiki, unaenda kwenye matokeo. Lakini nataka nikueleze, akili inatumika baada ya kilindi. Kilindi cha Roho Mtakatifu ndio kina kazi ya kuleta. Sasa nataka tuende kwenye ngome hizi. Ngome ya kwanza inaitwa ngome ya imani. Ngome ya imani. Tunapozungumzia imani, mtumishi wa Mungu kwenye kitabu cha Ibrania anasema kwamba imani ni kujenga hakika juu ya mambo ambayo hayaonekani, unafanya kuwa yapo, unaweka hakika. Kwa hiyo uelewe kwamba hapa kuna ngome, kuna ngome ya kufahamu tu, kuelewa mambo haya. Na ndio maana kuna mtu mwingine anasema, anakuuliza hivi tu, yaani tu umezaliwa hivi hivi tu, huna hata hirizi, hujachanja tu. Ni kwa sababu ya nini? Hana elimu ya imani. Anaamini mtu anaweza kuishi kwa sababu ya hirizi. Anaamini mtu anaweza kuishi kwa sababu ya kusoma. Anaamini mtu anaweza kuendesha maisha yake kwa sababu ana kazi. Nijiulize mchana leo, kuna watu wangapi ambao ni maprofesa leo, wasomi wazuri, lakini mwisho wa siku hawaleti matokeo kwenye nchi, wanaleta uharibifu. Kuna watu wangapi ambao leo ni wataalamu wabobezi wa mambo fulani, leo hawana faida kwenye jamii? Ni kwa sababu walichokibeba sio hakina mfanano na Mungu. Lakini nataka nikueleze mchana leo, wako ambao hawajui hata kuandika a, lakini wanaleta matokeo kwenye jamii. Ni kwa sababu ya nini? Wana nguvu ya Mungu aliye hai. Ninayemsema mchana leo. Na ninapozungumza mahali, simaanishi na discourage elimu, na encourage elimu. Elimu ni ya msingi, lakini elimu bila Yesu ni bure. Hiyo point yangu. Elimu bila Yesu hufiki popote. Kumbe uwe profesa, kumbe uwe daktari, kumbe uwe injinia, kumbe uwe mhandisi, kumbe uwe mwanajeshi, kumbe uwe mwanasheria, Kitu kingine tofauti. Na ndio maana kwamba imani ni kutengeneza sura, ni kutengeneza ndoto. Kuna ndoto leo zimezima kwenye kifua. Nani alizizima? Ndoto imezimwa na adui, maana mhusika hajajua kujisimamia. Una ndoto ya miaka 3 mpaka leo yuko mahali pale. Sikiliza na kueleza mchana wa leo, imani ni ngome. Adui anaweza kuitumia sana. Na ndio maana tukisoma Luka sura ya 15 mstari wa 17, 15 Luka. Tunasoma kwa habari ya mwana mpotevu. Anasema hivi mstari wa 10, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Mstari wa 10 na ngapi huo? Mstari wa 18 anasema hivi, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Mstari wa 19, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Sikiliza, kuna kitu ambacho kilipotea ndani ya mtoto huyu kwa babaye. Alisumbua, tungesoma huko nyuma, angesumbua. Anasema nipatie sehemu ya mali ya kwangu niende mbali nikatumbue maisha kwangu. Babaye kwa sababu alikuwa ni mdemokrasia, akaruhusu, akaenda zake mbali. Tunafahamu, tunasoma maandiko haya, akiwa kule mbali akateketeza mali yake yote, fedha yake yote akaiteketeza. Biblia inasema hivi, baada ya kuiteketeza akaona aanze kutafuta vibarua, maana hali ni mbaya, anatafuta namna ya kuishi huko mbali na babaye. Akapata kibarua cha kulisha nguruwe. Na Biblia inaeleza kwamba akiwa anafanya kazi ile mbele ya nguruwe, anavyoangalia kana tamani kujishibisha kwa chakula cha nguruwe. Lakini alipokuwa kule, kuna fikra ya chemichemi ya kimungu ilimfuata. Nataka nikueleze mchana wa leo, unaweza ukapita kwenye changamoto, unaweza ukapita kwenye jaribu. Unapokuwa kwenye jaribu unakuwa uko mbali na Baba, hasa unapokuwa umekosea mbele za Mungu, unapelekwa mbali, unatengwa na Baba. Biblia inasema kwamba akiwa kule mbali, na unapokuwa mbali, kwa sababu Mungu ni wa rehema, hutuma sauti yake, anaituma sauti yake. Tuna watu ambao leo wametoka kanisani, mfano kama hapa Yerusalemu. Usifikirie kwamba Mungu hatumi message kwao. Kuna majira ambayo Mungu anatuma message kwao, anawakumbusha jinsi walivyokuwa wanasifu mahali hapa, anakumbushwa jinsi alivyokuwa anahubiriwa mahali hapa. Kama atazingatia moyoni mwake, kama huyu jamaa akazingatia moyoni mwake, akasema nyumbani kwa baba yangu kuna watu wengi sana, yaani watumwa tu, hako kama mimi nilivyokuwa na nafasi mbele za Bwana. Akafanya maamuzi magumu, akasema nitarudi kwa baba. Kwenda kwenye kijito ni maamuzi magumu, kusimama kwenye mpango wa Mungu ni maamuzi magumu, maana yanapita elimu ya kawaida, yanapita ufahamu wa kawaida, yanapita mazoea Ya jinsi ambayo tumekaa na jamii inayotuzunguka. Mtu anaamua maisha ya kuishi kwenye imani. Nataka niwaeleze, imani ni ngome. Imewazuia watu kufika na kumwona Mungu. Imani yako umeibebaje kwa kiwango kipi? Na ndio maana Biblia inasema ni vizuri kubeba imani thabiti mbele za Bwana ili kuleta matokeo ya kimungu. Biblia inasema akaamua kurudi kwa baba yake na akiwa mbali. Maamuzi ya kwako leo. Inawezekana kuna vitu nikawa ninahudumu sehemu fulani, nimefika mahali pale wakati na hudumu, kabibi kamoja kalifanya maamuzi magumu, kalipelekwa mbali, lakini kako kanisani. Akasema kuanzia leo nimeamua kuacha kutoa zaka. Lakini kwa sababu tu ya nini? Mchungaji alihubiri akazungumza jambo fulani ambalo kaliumia moyoni. Kakaazimu moyoni mwake kwamba kuanzia leo sitoi zaka. Kwa hiyo kanakuja kanisani lakini kana maamuzi ya kutotoa zaka. Miaka karibu 10 na kitu. Sasa Mungu ni wa kweli. Mungu yeye anafuata tu. Haleluya. Mungu hafichwi. Nimehubiri mimi sijui. Na wala mchungaji hajui. Lakini kuna maamuzi hapo leo. Na inawezekana mchana wa leo ninapohubiri mbele yako mahali hapa, yako maamuzi uliyoazimia juu ya mume wako, yako maamuzi uliyoamulia juu ya mke wako. Kuna maamuzi fulani ambayo unayo, umeyabeba, yako moyoni mwako, umefikiria, umejumlisha, umegawanya, umetoa, halafu mwisho wa siku umekuwa na jibu fulani ambalo umesimama nao moyoni mwako. Lakini si jibu la Mungu, ni jibu la kwako, ni jibu na nafsi ya kwako, ni majibu ya kwako. Sasa aka bibi wanahubiri, nikashangaa kanalipuka. Kanasema Mungu ameniona leo. Miaka 12 imepita. Kashasitisha. Jiulize mwaka wa 3 wa 4 kangechukuliwa ingekuwaje? Bali kameazimia jambo fulani. Kuna maazimio tunafika ambayo sio sahihi. Kuna maazimio ambayo tunabeba wakati mwingine kwenye ndoa zetu sio sahihi. Yameleta mateso kwenye ndoa. Yameleta vitu kusimama. Leo viendi kwa sababu kichwa kina maazimio tofauti na mwili kina maazimio tofauti. Hawa watu muhimu kwenye familia, kila mmoja ameazimu jambo fulani. Mama ameazimu jambo fulani, baba ameazimu jambo fulani. Kwa hiyo Mungu wa haki amesimamisha kila kitu. Maana Mungu kwa tabia yake anataka kuleta baraka na matokeo kwenye nyumba yenye amani, nyumba yenye baraka. Kwa hiyo haya tabia ya Bwana ameniona leo, nina maamuzi leo juu ya nyumba ya moyo wa kwangu. Nina sadaka za miaka 12 nilizisimamisha. Leo umesimamisha jambo gani kwenye ndoa yako? Leo umesimamisha jambo gani kwa mtumishi mwenzako kwenye huduma? Hamsalimiani, hamko sawa. Tatizo alikukanyaga kidogo, mpaka kesho anasema alinikanyaga. Leo umeazimu moyoni mwako jambo gani? Juu ya mjomba wako alifanya fulani, hakuja kwenye ndoa yako. Juu ya mtu fulani pengine alichukua pesa zako. Una maazimio yako ndani ya moyo wako, unayo. Nataka nikueleze, umezuia matumizi ya imani isitende kazi. Na ndio maana nikueleze tena leo, mchana wa leo, imani ni ngome inayoleta matokeo ndani ya mtu fulani. Kwa hiyo ukiamua kusimama kama ambavyo imani ya kimungu inasema kwamba tusimame, huyu jamaa anasema nitarudi kwa baba. Maamuzi ya kwake aliyofanya kurudi kwa baba. Hatua ya kwanza baba alitangaza akasema, mpokeeni, mpaeni vazi jipya. Tukirudi kwa baba tunapewa vazi jingine. Haleluya. Tunavuliwa mavazi yaliyochakaa. Tukirudi kwa baba tunapewa kipaumbele. Tukirudi kwa baba tunatengeneza bajeti ya kulindwa. Tukirudi kwa baba mipango yetu inapata kibali. Tukirudi kwa baba neema kupitia imani inatokea. Lakini kwa sababu ya nini? Tumefika kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu. Twende kwenye ngome namba 2, ngome namba 2, ngome namba 2.
Hata kwenye gereza. Kuna watu hawaamini ya kwamba Mungu anaweza kusimama nao kwenye uchumi. Wanaamini Mungu, yani wanaamini wakifanya biashara, wakapambana, wakahangaika. Wanatumia neno kuhangaika. Wanaamini kwenye boda. Wanaamini kwenye nini? Wanaamini kwenye vibanda ambavyo wamevianzisha kwa habari ya uchumi wa kwao. Hawanaamini kwenye vikoba. Wanaamini kwenye vikundi mbalimbali walivyojiunga nao. Anasema hii ni security ya kwangu, inabidi niwekeze kwenye vikoba, inaweza kunikuta matatizo. Nikiwekeza kidogo kidogo kwenye vikoba, lakini matatizo nitaweza kukimbilia kwenye kikoba. Wanaamini kwenye vikoba, wanaamini kwenye vikundi mbalimbali wanavyoungana. Na bahati mbaya kwenye miji kama hii mikubwa kama Dar es Salaam, watu wamefika mahala akasema kanisani watu wameokoka zaidi, wameingia kwenye makundi ya kufa na kuzikana huko mtaani. Wana matumaini kwamba wakiingia kwenye makundi hayo watazikwa kwa heshima. Anaona mtu aingie kwenye makundi ya namna hiyo kwa sababu ya nini? Anaangalia uchumi wake, kama tatizo likitokea atafanya nini? Ni gereza lingine. Tunasoma, hebu soma mmoja hapa, asome mmoja hapa. Neno moja nisaidie kusoma. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 7. Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitasoma. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, naye unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja akajitwalie bwana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Mstari wa 3 akasema, nenda ukateke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usiteke vichache. Mstari wa 4, kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Tunazungumzia swala la uchumi mahali hapa. Elisha anafika kwa mwanamke huyu, mke wa mtumishi, na mtumishi huyu alishaitwa kwa Bwana, lakini wakati anakufa aliacha deni malangoni mwake. Kuna ndugu wanaomdai, na Biblia inaonyesha kwamba kwenye familia ile huyu mama aliacha na mabinti wawili. Mdaiji wa haki ambazo mume wake marehemu alichukua, akaanza kusema basi tumalizane tu, patie mabinti zako hao wawili, hii wewe suluhisho, wewe mbadala wa deni ambalo mume wako amekufa nalo. Mama huyu aliumia moyoni mwake, lakini tunasoma mahali hapa akamwona mtumishi wa Mungu anapita anayeitwa Elisha, na akafunguka kwake akamwambia, mtumwa wako aliyekufa ameacha madeni humu ndani.
Kwenye kilindi cha Roho Mtakatifu ndipo uchumi ulipo, ndipo uamsho ulipo. Mtu akibeba nguvu ya vilindi vya Roho Mtakatifu vinavyojenga uamsho, vinaleta majawabu yanayopita akili. Huyu mama anaambiwa rudi ndani, kaandae vyombo ulivyo navyo tupu, chukua kwa majirani wanaokuzunguka vyombo tupu. Biblia inasema kwamba akachukua akavitwaa akaviweka, na baadaye alianza kukamua mafuta, akaanza kupokea, akaanza kujaza mafuta, vyombo vyote vikajaa. Na aliambiwa vikisha kujaa, hatua inayofuata uza. Kumbe kuuza na kununua kuko kwa Bwana. Mpigie Yesu makofi mchana wa leo. Ukijua kuuza kunatoka chanzo chake kwa Bwana. Na Mungu alivyo kumuinua mtu, kumbariki mtu, anataka kulikamilisha agano lake. Agano la Mungu juu ya maisha ya mtu chini ya jua ni kumfanya asihangaike. Lakini ni kwa sababu sisi hatujui, na adui wakati mwingine amepora ufahamu huo, ili tuzijue kwamba kwenye eneo, na ndio maana imefika mahala tumekosa, tumepambana usiku na mchana, tumebana mpaka wakati wa kuwa na mbele za Bwana. Hatuwezi kusoma maneno ya Mungu, hatuwezi kuomba Mungu, hatuwezi kuja kwenye vikundi, hatuwezi kuja kwa wamama kwa sababu tuna biashara zimetubana. Hatuwezi kuja kwenye ratiba za kanisa kwa sababu kuna vitu ambavyo tunahitaji tupambane. Lakini nataka nikueleze mchana leo, pambana mbele yako ukiwa umempa Yesu nafasi ya kwanza. Ukimpa Yesu nafasi ya kwanza ofisini, wewe ni mpambanaji mzuri. Ukimpa Yesu nafasi ya kwanza kwenye biashara, wewe mapambano yako yatakuwa vizuri. Yeye kazi yake yupo kujaza, yupo kuimarisha uchumi wako, yupo kufanya wewe uwe na jina kubwa. Lakini kwa sababu nini? Adui anavyofanya, anatumia fikra zetu, akili zetu, alafu ana inject kitu, elimu mpya ndani yetu. Alafu unatakiwa ufanye sana kazi, uamke saa 10, ulale saa 6 usiku. Unapokuja nyumbani umechoka, huna muda wa kupumzika na kuomba Mungu. Lakini hebu jipe leo nafasi ya kuanza kumpa Mungu nafasi. Omba Mungu, soma neno la Mungu. Namwambia Mungu, nataka nitoke asubuhi ya leo, lakini nataka niende nikakuone kwenye kazi yangu, nikuone ofisini, nikuone kwenye biashara, nikuone kwenye mradi wangu. Una mradi wa kuku, una mradi wa mayai. Unataka kumuona Mungu kwenye mayai ya kuku wa kwako, unataka kumuona Mungu kwenye nguruwe wa kwako, lakini kwa sababu umetanguliza jina la Bwana kwenye uchumi. Maana Mungu ndio financial maker ndani ya maisha ya mtu. Na yoyote aliyesimama kwenye kusudi la Mungu, kibiblia ni kwamba Mungu anafanyika kama task, yaani kama mpango mkakati wa kuimarisha uchumi wa mtu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17 inasema hivi, wakati Mungu amemwambia Abrahamu toka, alafu Abrahamu anataka kumuundia, anataka kumtengenezea uchumi mzuri, na Abrahamu amekubali, Ibrahimu amekubali mapenzi ya Mungu, amekubali maagizo. Maana tukitembea lazima tukubali maagizo, tufike mahala ambapo Mungu anataka tufike ili Mungu azungumze. Ibrahimu amekubali, ametoka, hajamwambia mama, ana sadaka yake, kwa sababu amesikia agizo la Mungu. Na Biblia inasema anaondoka na wasaidizi na mwanae. Na Biblia inasema kwamba ikafika mahali anamwambia nenda mpaka kwenye milima ya Moria. Maana yake ni vilima vingi mahali pale. Lakini akaenda kuichagulia kilima kimoja kule Moria. Alipofika Mungu akazungumza. Sikiliza, Mungu anataka ufike kwenye position ya kwako. Kuna mahala ambapo Mungu hawezi kuzungumza mpaka ufike. Lakini Mungu ili afike na azungumze kitu, lazima ufike kwenye kijito, kwenye kina ambacho Mungu anataka afanye kitu juu ya maisha yako. Biblia inasema kwamba alipofika mahali pale amechomoa kisu ili achinje mwanae. Mungu akamwambia acha. Sikiliza, kuna maarifa ambayo unataka kuyaimpress kutumia akili ya kwako, lakini Mungu anataka uende kilomita anazozitaka. Kimungu lazima ufike kilomita ambazo anazozitaka ili Mungu afanye kitu. Kuna maeneo Ambao ukifanya hayana impact, hayaleti matokeo. Lakini kuna maeneo ambapo Mungu ukifika, Mungu analeta kitu. Kwa sababu yani umefika mahala ambapo Mungu anataka ufike. Sasa Biblia inasema kwamba alipofika mahali pale anazuiliwa, alafu Mungu anampa kondoo wa kutolewa kwenye madhabahu ya kwake. Alipofanya hivyo, Mungu akaapa. Sikiliza, always Mungu huwa anatoa kiapo kwa mtu. Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu ameapa kwa maandiko ya kwake. Unajua maandiko ya Mungu ni sauti iliyokauka kwa mfumo wa maandishi, lakini sauti yenye uhai, ni sauti inayotenda kazi, ni sauti yenye mhimili, ni sauti yenye mamlaka. Biblia inasema hivi, wakati anamwambia, kama kukubariki nitakubariki kama mchanga wa bahari. Lakini kwa sababu nini? Amefika mahala ambako Mungu anataka afike. Kama ni kuzidisha nitakuzidisha. Alafu mwisho anasema nitakufanya umiliki milango ya adui zako. Yaani ni kwa sababu umefika mahala ambapo Mungu anataka ufike. Ukifika mahala ambapo Mungu anataka ufike, yaani ukifika mahala ambapo Mungu anataka ufike, Mungu huwa analipuka. Awe ni mwimbaji, awe ni mhubiri, awe ni mfanyakazi, awe ni mkulima, awe ni mfugaji, awe ni mjasiriamali, lakini kwa sababu amefika mahala ambapo Mungu anataka afike. Sikiliza, leo ngome ya uchumi inawang'oa watu kwenye wokovu. Kuna watu leo hawako vizuri na Mungu wao kwa sababu ya uchumi. Wanapambana na uchumi, wanafight kwa njia zao. Nataka uyaweke maisha yako kuwa soft. Haleluya! Yafanye maisha yako yawe laini. Haleluya! Unataka kuyafanya maisha yako yawe laini, ni lazima uzame kwenye kijito cha Roho Bwana. Huko ndiko utapewa sheria, utapewa miongozo, utapewa njia, utapewa channel. Kuna watu wanataka kupata channel kwa sababu wamesoma business or nini, business education. Kuna watu wanataka wanataka kufaulu kwa sababu wameelezwa na akina Hassan. Kuna watu wanataka kufaulu kwa sababu alimuona mjomba wake anauza ng'ombe na anataka kuuza ng'ombe. Sikiliza, nataka nikuelewe mchana wa leo, tunafaulu kwa sababu tumekaa kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Tukikaa kwenye mikono ya Mungu aliye hai, uchumi wetu utakuwa sawa na mambo yetu yatakuwa sawa. Gereza la uchumi linatesa kanisa. Gereza la uchumi linatesa wafanyabiashara. Gereza la uchumi linatesa hata wafanyakazi. Kuna watu wanaishi kwenye madeni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Lakini kwa sababu ya nini? Hajawahi kufika kwenye kijito. Kijito ninachokizungumza mchana wa leo ni kijito chenye mamlaka, kinatutoa kwenye mateso, kinatutoa kwenye neema ambapo Mungu anataka tuishi. Tunaishi kwa ushindi mkubwa kwa sababu ya nini? Ya neema ya Mungu, kwa sababu ya kulishinda gereza. Naomba tuende namba 3, ngome ya uchungu. Mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome andiko moja la mwisho hapa kwenye ngome ya nafsi. Tunaambiwa hivi kwenye Mathayo 19:16 mpaka 22. Hapa huwa kuna tabia. Kuna mtu mmoja alienda kumfuata Yesu. Anasema, nifanye nini ili niweze kuona ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, fuata amri zote. Akasema, hiyo habari nimeshaifuata sana. Usizini, sizini. Usiue, sijawahi kuua. Useme uongo. Zote hizi nishatekeleza zote. Yesu anamgeukia anamwambia, sikiliza, kauze vyote kisha unifuate. Utapata ufalme wa Mungu. Nisikilize. Kiburi ni mali. Dharau ni mali. Jeuri ni mali. Kuna watu wanaishi kwa ujeuri, wanaishi kwa viburi vya fedha zao, wanaishi kwa maisha ya dharau. Hivi Biblia inasema, akaambia uza vyote hivi. Nataka nikueleze leo, uza vyote. Uza vyote ambavyo Kuna tabia ambazo ziko kwenye asili za asili. Yaani tabia umeokoka lakini na kung'ang'ania. Utaongea kwa ukweli, ikifika saa 8 unachomeka humo ndani kwa uongo. Asili. Biblia inasema uza vyote. Ukiuza vyote utakutana na nguvu ya Mungu. Utakutana ule moto unaozungumza mchana wa leo. Na huko Mungu ukutana naye, yeye ukipita kwenye uwanja wa Mungu ana tabia ya kulipuka tu. Nitakubariki. Yaani hapo ndio unafundishwa hata kutoa. Hebu tuende kitabu cha Mathayo 27. Mathayo 27. Tumalizie mahali pale. Mathayo 27. Mathayo 27. Mstari wa 57. Mathayo 27, 57, 57. Mathayo 27 mstari wa 57. Nasema hivi: hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Mstari wa 59, Yusufu akautoa mwili akausonga-songa katika sanda safi ya kitani, katika sanda ya kitani safi. Mstari wa 60, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Biblia inanieleza hivi, kuna kitu kilitokea ndani mwa Yusufu aliyetoka Arimathaya. Wako wanafunzi wengi waliokuwa kwenye mchakato wa Yesu anakwenda kufa. Na tunamwona hata yule Nikodemo tuliyozungumza, wakati mchakato wa Yesu anakufa aliendaenda mahala fulani akakatika. Na hivi Biblia inaeleza kwamba Yusufu peke yake. Kwa nini ilikuwa peke yake? Ulishaona mazishi ya mtu ya peke yake? Ulishaona mazishi ya mtu ya kumzika mtu peke yake? Mimi naangalia hapa mazingira ya uandishi wa kitabu hiki alichoandika Mathayo. Anaeleza habari ya mwanafunzi huyu wa Yesu anaitwa Yusufu. Alikuwa amechonga kaburi lake kwenye mwamba kwa matumizi yake. Wayahudi wana tabia ya kujiandalia mahali ya pa kulala kwenye miamba. Amechonga kaburi lake, ameliandaa ili siku moja akifa aende kuzikwa mahali pale. Lakini Biblia inasema hivi, akasikia Yesu amekufa. Kwa sababu ya maisha ya rohoni, kwa sababu ya picha ya ndani ya Yusufu ina tunayoiona mahali hapa, alisema hawezi kuenda kudhalilishwa mwili wa Bwana Yesu ukazikwa kwenye makaburi ya public. Akasema bora mimi nipishe. Biblia inasema kwamba akapisha kwenye ile kaburi, akauzika mwili wa Yesu mahali pale. Ni tendo la kiroho, ni tendo ambalo linagusa nafsi ya Yusufu, linagusa utumishi wa Yusufu wa kweli. Sikiliza, leo nazungumza na watu wa Yerusalemu kwa dakika chache. Tunaona jambo kubwa ambalo litatengeneza historia yetu hapa leo. Nimezungumza kutoka huko mwanzo kwa habari ya utumishi wa vilindini. Panda mbegu mahala ambako kuna nguvu ya Mungu imetajwa, na nguvu ya Mungu imekuja ndani ya moyo, na nguvu ya Mungu imekuja ndani ya nafsi.
Imepita kimwili, imepita binafsi, lakini ndani imeingia. Unasikia moyoni kupanda kwenye mbegu mahali hapa. Nataka nikueleze mchana wa leo, kuna kitu kitatokea. Kuna kitu kitatokea. Kuna mambo yatatokea. Sina shaka kwa habari ya Yusufu. Biblia imenyamaza, lakini mfano mzuri tunaona mahali hapa kwamba Yusufu sio kwamba ile kaburi hakuwa na matumizi yao nalo, pana, alikuwa na mategemeo ya kufa. Kwa vyovyote, baada ya kulipisha ile kaburi, mchakato alioufanya, hata kama Biblia imenyamaza, kuna kitu alikianza kuitengeneza ili kutengeneza kaburi la kwake. Sikiliza, tunapotoa mbele za Bwana, hasa kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu, hatumaanishi kwamba hizo pesa hatuna kazi nazo. Hatumaanishi kwamba hizo pesa, mali hizo hatuna kazi nazo. Tunatoa kupisha kusudi la Mungu litokee. Tunatoa ili Mungu atokee. Tunatoa kwenye mahala ambapo tumesikia kuna mkanda au kuna nini? Kuna eneo mahala ambako neema Mungu itatokea kwa sababu ya kumtolea Mungu aliye hai. Na mimi nataka tusimame na watu wa Yerusalemu mahali hapa kwamba Mungu, tuna dakika kama 30 sasa. Tunataka kumtolea Mungu kwenye eneo hili. Kanisa la Mungu, naomba tusimame. Nataka nimuombe Mungu. Nataka nimuombe Mungu. Niombe na wewe ukamtolee Mungu wetu aliye hai kupitia eneo hili. Naomba nyosha mikono yako juu sasa. Naomba kwa habari ya neno lako. Umesema nasi kwa habari ya utumishi ambao umeandaliwa kwa ajili ya jimbo letu la Tabora. Na saa hii sasa umeiandaa kwa ajili ya kwenda kutumika vilivyo mbele zako mchana wa leo. Baba, kila mmoja kwa urefu wa kamba yake, kwa urefu wa maono ya kwake. Na wewe Yesu mchana wa leo unampa mahali hapa kwa ajili ya kufikia kila kilindi cha neema ya Roho Mtakatifu aliyosema juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, kwa habari ya biashara yake, kwa habari ya ofisi yake, kwa habari ya mipango ya kwake, kwa habari ya ufugaji wake, kwa habari ya ujasiriamali wake. Uko mchana wa leo ili ulithibitishe neno lako kwamba linaweza, kwamba lina nguvu, kwamba linaweza kutokea kwa unabii wa leo. Naomba umbariki mama huyu ambaye kwa moyo wa kupenda anataka kutoa mbele zako. Mwandishi wa kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 8, Musa anawaambia wana wa Israeli, sogeleeni sasa kwenye madhabahu ya Bwana. Hii ni majira na wakati ambao tunakwenda kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wako watu mahali hapa wanalia kwa sababu ya ndoa zao. Wako wengine na magonjwa wameshikwa, wameenda hospitali mbalimbali, lakini bado hajaona matokeo. Mungu ishie milele. Mungu unayekutana pamoja nasi kwenye agano lako, na yeye uapa mahali pale kama ulivyoapa kwa Ibrahimu, kama kubariki nitakubariki, kama kukuzidisha nitakuzidisha, utamiliki milango ya adui iliyoko mbele yako. Baba, kwa jina la Yesu naliombea kanisa lako na watu wako Bwana, mchana leo walio tayari kwa moyo wa hiari kupitia kazi zao, ofisi zao, biashara zao, ufugaji wao, ukulima wao, jasiriamali mbalimbali wanaonao Bwana, na wanataka kutoa mahala ambapo Bwana wanataka kutoa kwa uaminifu katika eneo hili, mfalme amani. Mungu katokee, Mungu katokee uliye hai, Mungu katokee mchana wa leo. Na katika hili Bwana mambo makubwa yakatokee. Kama alikuwa wagonjwa, sadaka hii watoe katika maombi na mateso, katika shida na taabu mbalimbali zinazopita ndani ya maisha yao. Wakati tunapokwenda kuwashikamanisha kwa habari ya sadaka hii, Bwana ninakusihi nguvu yako ikashuke, nguvu yako ikaguse, nguvu yako ikafanye tena kuwa na furaha na amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Naomba.